Za hapa shangazi. Samahani, nimechelewa kuja kukuona. Kuna kazi nilikuwa nashughulikia kidogo shangazi, lakini namshukuru Mungu kwa sasa imemalizika. Nadhani halitanitatiza tena. Shangazi, vipi hali yako? Unaendeleaje? Umemaliza kile ambacho uliniambia kwamba kinakusumbua? Tayari umeweza kukiweka sawa? Nadhani ile pesa niliyokutumia imeweza kukusaidia. Shangazi, najua kwa sasa hivi ni ngumu mimi kuja kila wakati kuja kukuona. Unajua tokea nimeolewa na Dorian, nimepatiwa majukumu makubwa sana ya kuweza kuitunza na kuilea ile familia ambayo niko nayo. Ndio maana shangazi, kiukweli nashindwa kuja kila wakati na majukumu ya kampuni. Babangu najua bado naye hajapona vizuri, lakini najitahidi shangazi, ili mradi tu nisikuangushe. Vipi maendeleo? Mwanangu, ulifikiri basi hata kulikuwa na la maana? Hapana mwanangu, nilitaka tu nikushukuru kwa kile ulichokifanya. Kwa kweli, Mungu ni mkubwa, mdogo wako sasa anaendelea vyema na masomo. Mwanangu, nashukuru kwa kuniwezesha mimi nikawa angalau basi maisha yangu yakaweza kubadilika. Kiukweli, nilikuwa sioni kesho yangu mpaka pale ulipoamua kunibadilishia maisha. Mama Ruthi, najua majukumu uliyokuwa nayo na kiukweli ni vyema ukayafanya majukumu kwa mumeo ili kesho na kesho kutwa zisije zikatokea lawama kwamba huna unachokifanya pale, kwa sababu hata mimi shangazi yako pia nitakuwa nimetukanwa kwa kiasi fulani. Mwanangu, vipi Ruthi anaendeleaje? Na yule mtoto wa mume wako? Shangazi, hapo kwa Ruthi ndipo kuna matatizo. Mtoto wa mume wangu anaendelea vizuri kabisa na hakuna changamoto yoyote. Lakini hapo kwa Ruthi, kiukweli shangazi, yule mjukuu wako ana matatizo. Yule mjukuu wako sasa hivi yani ana mambo makubwa kuliko hata umri wake, na ameanza kujiingiza kwenye swala zima la mahusiano. Nimejaribu kumuhusia hapa na pale, lakini amekuwa pia ni mjeuri sana. Sijui ni hayo mapenzi yanampa jeuri, sijui ni kwamba anajiona tayari ameshakuwa anaweza kufanya chochote anachokitaka. Yaani ameniacha njia panda kwa kweli. Lakini nina imani kwamba atabadilika na atakuwa labda ni mtu wa tofauti, kwa sababu haya anayoyafanya sikubaliani nayo kabisa hata kidogo. Mwanangu, huo ni utoto tu, na nikwambie kiukweli utapita. Mpe muda na usichoke kuzungumza naye. Najua namna gani mwanangu inavyokuumiza kutokana na kile ambacho ulichopitia wewe, lakini usisahau hata siku moja, kuna umri ukifika ni lazima uwe ni umri wa mahangaiko. Cha msingi ni kumlinda asije akawa mama katika umri mdogo, kwa sababu kwanza atapoteza haki zake kama binti, atakuwa hajaufurahia ubinti wake, ataruka steji na kutoka kwenye ubinti kuingia kwenye umama. Mimba za utotoni na pia ndoa za utotoni inabidi zipigwe vita na marufuku kweli kweli. Mwanangu, wewe ni mama, tena mama mwenye akili, na unajua ni kwa kiasi gani ambavyo umeteseka. Usiruhusu mtoto wako akapita kwenye njia uliopita wewe. Najitahidi shangazi, lakini huyo kijana nimemfunza adabu ambayo hatakaa sahau katika maisha yake. Ni mtu mzima, alitaka kuniharibia maisha ya mtoto wangu. Nadhani hatomkaribia tena. Sasa mimi ni kuwa makini na Ruthi ili asije akampata kijana mwingine. Mama, kwani mama una shida gani? Kwani unakuwa unapiga sachi vitu vyangu? Mama, mimi na wewe siku hizi tumekuwa tunaweka vitu sehemu moja. Ina maana wewe huna chumba chako? Eh? Unapenda tu kugombana na sisi kila wakati. Yaani tukikaa kwa amani hutaki. Eti mama, huko ulikuwa una sachi nini? Mama, unafikiri hata ningekuwa na pesa ningeweza kuziweka huku ndani? Eh? Kwa nini unakuwa unanipiga sachi? Ni kitu gani unatafuta hebu niambie? Na umeshindwa mpaka kukaa hata chumbani kwako. Na ndio maana dada Flora kila wakati mnakuwa mnagombana. Kama utakuwa unampiga sachi namna hii kila wakati, mtu akai hata kwa amani, Yaani kila wakati ni pressure tu za hapa na pale. Lakini mama, kwa nini ubadiliki? Mbona unakuwa na tabia za ajabu? Unajua wakati mwingine najiuliza huyu mama yangu kwani ana shida gani? Hawezi kukaa kama wamama wengine. Eh? Eti mama, ni nini shida? Unajua unanishangaza sana. Yaani unaniuzi.
Kama una kitu kibaya huku ndani, sasa unachokasirika ni kitu gani? Ina maana mama yako hawezi kusachi vitu vyako kama nimeamua kupanga vitu vyako. Yaani wewe ndo unakasirika kuliko watu wengine. Rosie, nikuulize, hiyo kazi unayofanya ya kutoka usiku kurudi hapa asubuhi ni kazi gani? Kwa sababu hata ndugu yako nimemuuliza, yeye mwenyewe ajui ni kazi gani unayofanya. Sije ukakuta unafanya uasherati, halafu ukaja ukaniletea magonjwa hapa. Unafikiri huyu ndugu yako atakutibu? Ina maana utakuwa unaniletea tatizo mimi mama yako. Eti nikuulize, eti mbona huwezi kuniambia? Ni mdomo umekuwa mzito eh? Na angalia hapa, hata ikitokea umefia huko niweze kujua ni wapi mahali pa kukupata. Mtoto unaweresuka unaweresuka kila wakati, hukai ukatulia sehemu moja eh?
Hivi mama, mtu aweze akatoka akarudi kwa amani? Mimi ni mtoto mdogo mpaka uweze kunifuatilia na kuniuliza nimetoka wapi? Siwezi kukaa hata kwa marafiki zangu nikaja muda ninaotaka. Sasa hivi napigwa sachi. Eh? Mama, sikiliza nikwambie. Kama unatafuta mtu wa kuweza kumpelekesha, mimi mama, mimi si wa kupelekeshwa. Mimi ni mtu mzima, najitambua na natambua ni kitu gani ambacho ninachokitaka. Sasa hivyo vitu vingine mama ambavyo unavyovifanya, mimi kwa kweli nitashindwa kuelewa. Tafadhali mama, mimi sitaki kugombana na wewe, niache na vitu vyangu. Na kama unaona kuna kitu ambacho unataka nifanye, wewe niambie tu, lakini sio nikitoka unaanza kuja kunisachi. Eh? Unaanza kunisachi kama vile ni mwizi. Wachana na vitu vyangu na pesa hazikae huko, na unataka nijue, unataka nikupeleke ninapoendaga usiku. Eh? Utaweza? Unajua kucheza mziki wewe? Hebu achana na mimi bana.
Hivi Rosie, unajua mimi ni mama yako, tena mama yako mzazi eh? Yaani unamjibu mama yako mzazi vile ambavyo unataka wewe. Yaani unaniona kama vile mama yako ni mjinga. Hata mimi nilishapitia huko ulikotoka wewe. Ni mziki gani huwe unachezwa mpaka saa 4 asubuhi? Kama hakuna mahali umeenda kukamata wanaume za watu. Nakwambia na mpaka wakate hiyo pua ndo utaelewa vizuri. Wakati watoto wa wengine wakiwatunza wazazi wao. Yaani mimi nimekaa nimeshikilia roho. Nikiangalia mtoto wangu ni kufanya tu vitu vya upumbavu. Sasa hivi anakimbizana na uasherati. Yaani unataka kuniambia wewe sasa umetoka kucheza mziki? Yaani umekuwa sasa hivi unacheza ni bolingo ama ni kitu gani? Kama ni hizi mziki za sasa hivi za kutukana. Unatukana kila mtu unayemwona. Alafu unasema ni mziki unapigwa. Eh?
Mama, kama umezoea kukaa na kugombana na huyo mtoto wako, endeleeni na ugomvi wenu. Wala mimi sitowaingilia. Lakini mama, usiniingilie katika mambo yangu. Uwe ni mziki wa kutukanana, uwe ni mziki wa bolingo, uwe ni abutuku, uwe ni kitu gani, mimi sitaki kujua. Ni kwamba moyo wangu umekuwa na furaha na nimesherekea vizuri. Basi.
Nasikia mume wako sasa hivi maisha yake sio mabaya na anaendelea vizuri. Nimeamua kuja ili muweze kunisaidia kwa sababu mnajua huko ninapokaa mimi sina mwanamke yoyote ninayemtegemea. Niko tu mimi mwenyewe. Nikasema dada yangu nije nizungumze na wewe, japo basi hata shemeji anaweza kunisaidia mimi vitu viwili vitatu, nikaweza kufanya biashara huko nilipo. Nasikia yani sasa hivi wewe ndugu yangu hauna tabu kabisa na maisha ya kulialia ovyo umeacha. Sasa hivi unakula kwa mrija, na inaonekana unavyokula kwa mrija hata sisi ndugu zako umetusahau, umetutenga na kutuweka mbali. Yaani ni kama hautaki kabisa tuweze kushirikiana katika kitu chochote. Dada yangu, usisahau mahali ambapo umetoka na wala usitusahau sisi ambao pia ni ndugu zako, ni watu wa karibu na wewe. Unawezaje kufanya usahaulifu wa hivi?
Kaka yangu, ungejua huyu mwanaume alivyokuwa ni mgumu. Ni mgumu. Na nikwambie tu, hizo pesa unazoziona anazotawanya ni pesa za kaka Maurice.
Unajua namna gani ambavyo Maurice alivyotutenga hata kututambulisha kwa mke wake. Labda tungeweza kupatiwa mgao mzuri, lakini mke wa Maurice amekuja kumpatia Majuto, na Majuto anavyoninyanyasa na hiyo hela ni hapo nyuma mpaka nimfate kama vile namdai. Kaka yangu, sidhani kama huyu mwanaume anaweza kukupa chochote. Unaweza ukajaribu, lakini sioni akikusaidia kitu chochote, kwa sababu hata hapa nyumbani imekuwa ni shida mara mbili hata tulivyokuwa hatuna. Kula imekuwa ni tabu, tunakula vitu vya ajabu. Hi? Unasema ni kula? Kaka yangu, yaani umetoka huko kote ukifikiria.
Yaani iliwezekanaje mke wa Maurice akaenda kumpatia pesa Majuto mume wako? Yaani bila hata wewe kukwambia. Huoni hapo kunaweza kukawa na kitu kinachoendelea hata wewe mwenyewe hujajua? Sikiliza nikuambie. Tena unisikilize kwa makini. Unawezaje ukakaa kimya katika mambo ya ujinga kama haya yanayoendelea? Hiyo pesa ni ya kaka yako, ni ya Maurice. Hata kama mlishare tu mama wa kwa mbalimbali, lakini bado nyinyi mlikuwa ni watu wa moja. Titi moja mliweza kunyonya. Sasa bora hata mimi ni baba tu, pande wa baba, na mimi na Maurice hatukujuana, na alikuwa hataki hata ndugu zake tuwe karibu, alikuwa anaita ndugu masikini. Lakini wewe sasa ulishindwa kumwambia huyo mke wa Maurice aweze kukupatia kile alichokuwa nacho. Ulishindwa kumwambia kweli? Yaani ndugu yangu wewe.
Kaka yangu, wewe si upo hapa? Utajionea yanayoendelea hapa. Nakwambia tena, utashangaa kwa sababu huyu Majuto amebadilika. Utamwona namna anavyokuja na sura ya mbuzi. Hata nikimshauri chochote hashauriki, hana chochote anachokikubali. Kila kitu kwake ni kama tu, yani sijui namshauri vitu gani. Amekwepo ni mgumu, hana anachotoa. Hapa kama unavyoona, kwa kweli dukani ana kila kitu, lakini tumebandika makande. Tunasubiria kula makande makavu. Hata nazi iliyoko pale dukani hawezi kutoa. Sasa ni mtu gani huyu? Huyu si sawa tu na tajiri mchafu. Hawezi hata kula vizuri na pesa anayo. Ni mtu wa aina gani huyu tutasema sasa?
Sasa hiki si kituko cha kale. Yaani hata mimi mwenyewe sina pesa hivyo. Ninamzidi kwa kula vizuri. Kwani amesikia makande sisi ni meno. Huyu mume wako ni ana akili mzuri. Ngoja aje nimuone.
Mama, Ruthi hajala tokea asubuhi. Alikula mikate miwili tu, na baada ya hapo hakutoka tena kula. Alisema ana uchungu. Akimpigia Kasuku wake hampati. Mama, Kasuku amepotea, sijui amepotelea wapi. Mimi sikujua kama yule mkaka anaitwa Kasuku, nilijua ni ndege, lakini yeye akasema ni jina la huyo mkaka wake. Mama, analia tu, analia tu. Nikambembeleza, nikamwambia anyamaze, Kasuku ameamua kukimbia na kumwacha. Nikamwambia unaona sasa, mama anakupenda kuliko Kasuku, na mama kila siku anakuambia kwamba anakupenda, lakini wewe ukamchagua Kasuku na kumjibu mama vibaya. Unamwona Kasuku kapepea kama ndege Kasuku. Mwanangu, muache aliye mpaka kesho asubuhi, kwa sababu sina hata haja ya kumbembeleza. Njaa ikimuuma vizuri, atatoka huko chumbani na kutafuta chakula. Ninachotaka kujua, mwanangu, umekula? Usije ukawa na tabia kama za huyu ndugu yako Ruthi, kwa sababu huyo Kasuku ni mtu mzima. Wewe unawezaje kukaa na kuanza kumlilia mtu mzima? Wewe uliwahi kuona wapi mwanangu? Unajua huyu ndugu yako ana tabia mbaya, hana tabia nzuri hata kidogo, na ndiyo maana analialia hovyo. Sasa na wewe ukimfatisha huyu anayemlilia Kasuku, wewe uliwahi kuona binadamu anaitwa Kasuku? Mwanangu, wewe natambua una akili na unahitaji kukamilisha malengo yako. Pambana ukamilishe malengo yako. Ukikwama, Tuko hapa kama wazazi wako, tutakusaidia mwanangu. Huyo anayelia mwache alie mpaka makamasi. He, mama, makamasi ya kale yakoje? Ameshayalia, labda ndo hayo yanayochuruzika. Nenda kamwangalie chumbani. Amelala mama, kajifunika gubi gubi, utasikia tu. Si ndo makamasi ya kale hayo mama? Mama, mimi kasuku sitaki anisogelee. Kasuku ni ndege mbaya, simtaki anisogelee. Mama, mimi nataka nimalize shule, niende chuo, nimalize chuo vizuri na pia niwe daktari mkubwa. Mama, nitakuwa namchoma sindano kila mmoja mmoja anapoumwa, nitakuwa namtibu. Mama, mimi nafuata ushauri wako, na Ruthi naye namkumbusha kila siku kufuata ushauri wako, kwa sababu yeye anapenda sheria na mwanasheria anatakiwa awe na akili ya kufanya utambuzi. Sawa mwanangu, mwache endelee kulia, yatoke zaidi. Sasa mwanangu, hebu niambie, umeboreka kukaa nyumbani? Kesho nataka nikutoe out, ukale chakula kizuri na pia ukachague zawadi nzuri ya kukupendeza. Unajua unanipendeza, una nidhamu nzuri, na mtoto ambaye ana nidhamu nzuri kwa wazazi ni lazima apewe zawadi. Lakini pia usiache kumwangalia ndugu yako na kumsisitizia awe na adabu kama ulizokuwa nazo wewe. Hicho alichokianzisha atakosa kila kitu na atajikuta anatamani kitu lakini hawezi kupewa kwa sababu tu ya nini? Adabu yake mbaya. Mwanangu, tambua mama anatambua kwamba una tabia nzuri na anakupenda kwa hilo. Nakupenda kuliko kitu chochote. Hata mimi mama nakupenda pia.